Yes, habari za mchana mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu kwenye matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili. Mpenzi mtazamaji, tunachambua matangazo haya huko tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, leo Jumamosi ya tarehe 27 mwezi huu hapa wa 4 mwaka wa 2024, mpenzi mtazamaji, tumekuandalia mengi. Utasikia nchini Rwanda kule, nchi hiyo imekanusha madai ya Kongo dhidi ya kampuni ya Apple. Taarifa hiyo tunayo hapa mpenzi mtazamaji. Pia kule Kivu, Ukraini, tunaambiwa nchi hiyo imehamisha wagonjwa ikihofia mashambulizi ya Urusi. Taarifa hiyo utaisikiliza hapa, na tunaambiwa kwamba meli ya mafuta yaharibiwa katika shambulio la kombora kule Houthi. Taarifa hiyo tunayo mpenzi mtazamaji. Na kule nchini Tanzania tunaambiwa kwamba familia moja inahusishwa katika mauaji ya mwenyekiti wa kitongoji cha Same. Mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo tunayo, utaisikia hapa hapa. Cha kufanya wewe ambatana na mimi moja kwa moja mpaka mwisho kujua ambayo nimekuandalia mchana huu hapa wa leo. Tuanze uchambuzi wetu tukianza na hii taarifa ambapo tunaambiwa kwamba mazungumzo ya kujadili vita vya Gaza yanafanyika kule Saudi Arabia. Kusema viongozi kutoka katika nchi za Kiarabu pamoja na Ulaya watakutana siku ya Jumapili kesho nchini Saudi Arabia katika mkutano wa kilele cha kiuchumi pamoja na mazungumzo ya Jumatatu yatakayojadili vita vya Gaza. Wanadiplomasia wakuu wa nchi za Kiarabu na Ulaya wanatarajiwa kuanza kuwasili katika mji mkuu wa Saudi Arabia mwishoni mwa wiki hii kushiriki mkutano wa kilele wa kiuchumi pamoja na mikutano kuhusu vita nchini Gaza. Mkutano huo maalum wa siku mbili wa jukwaa la kiuchumi la dunia umepangwa kuanza siku ya Jumapili na watajumuisha miongoni mwa viongozi wengine mawaziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia, Jordan, Misri pamoja na Uturuki. Siku ya Jumatatu kutafanyika kikao kitachoangaziwa vita vya Gaza na kinatarajiwa kushirikisha mawaziri wakuu wateule wa Palestina Mohamed Mustafa, waziri mkuu wa Misri Mohamed Mudir pamoja na mratibu wa msaada wa Umoja wa Mataifa huko Gaza. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Stephen ni miongoni mwa maafisa wa Ulaya watakaosafiri kuelekea Saudi Arabia kuhudhuria mkutano huo. Ujumbe huo wa ngazi ya juu kutoka Misri na unaongozwa na afisa mkuu wa upelelezi wa Misri Abbas Kamel unalenga kujadili na Israeli kuhusu mipango ya usitishwaji wa mapigano kwa muda mrefu huko Gaza. Wakati vita vikiendelea kupamba moto huko, idadi ya vifo pamoja na majeruhi vikiongezeka, shindikizo la kimataifa pia limeongezeka na kuzitaka Israeli pamoja na kundi la Hamasi wafikie makubaliano ya kusitisha mapigano hayo. Raia wa Jordan waliandamana siku ya jana baada ya sala Ijumaa kuwaunga wa Palestina. Afisa wa Misri amesema kwa masharti ya kutokutajwa jina kuwa mazungumzo ya leo huko Tel Aviv yatalenga kwanza juu ya ubadilishanaji wa mateka unaoshikiliwa na Hamas pamoja na wafungwa wa Kipalestina wanaoshikiliwa katika magereza ya Israeli. Anasema kwamba tutajadili pia suala la kurejeshwa kwa idadi kubwa ya Wapalestina waliokimbia makazi yao kaskazini mwa Gaza. Wakati hayo yakiwa yanaendelea kule nchini Misri, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa meli ya mafuta imeharibiwa katika shambulio la kombora la Houthi. Meli ya mafuta Hafi imeharibiwa katika shambulio la kombora katika pwani ya Yemen. Wanasema shambulio la hivi punde zaidi wanasema kufanywa na waasi wa Kihouthi. Tukio hilo limetokea maili 15 kusini magharibi mwa mji wa Mocha nchini Yemen. Shirika la usalama la baharini la Uingereza la UKMTO limeripoti kuwa meli hiyo ilikuwa imebeba Panama ilipigwa mara mbili na imeharibiwa. Hakuna majeruhi wala vifo vilivyoripotiwa katika tukio hilo. Kulingana na UKMTO, shambulio la kwanza la kombora limesababisha mlipuko karibu na meli na kuhisiwa na waliokuwa ndani ya pili waliofikiriwa kuhusisha makombora mawili. Kampuni ya kimataifa ya kudhibiti hatari ya Ambrey imesema kuwa makombora matatu yameonekana. Imeongeza kuwa makombora ya bastiki yameripotiwa kurushwa kutoka kwa jimbo la kusini magharibi mwa Taiz nchini Yemen. Waasi wa Houthi wamedai kutekeleza shambulio hilo. Msemaji wa jeshi la kundi hilo Yahaya amesema katika hotuba yake siku ya leo kwamba meli ya Uingereza iitwaye Andromeda Star ilikuwa ikilengwa katika hali iliyosababisha shambulio la moja kwa moja. Kamandi kuu ya Marekani imethibitisha kwamba kundi hilo au meli hiyo ya Star ndiyo meli inayozungumziwa kwamba imepata hitilafu ndogo na inaendelea na safari yake. Ambrey imeripoti kwamba meli ya mafuta iliyoshambuliwa ilikuwa inamilikiwa na Uingereza.
Hadi Novemba 2023. Mmiliki wake wa sasa amesajili Ushelisheli na meli hiyo imekuwa ikijihusisha na biashara inayohusishwa na Urusi, ikisafiri kutoka mjini Primorsk nchini Urusi hadi Vadinar katika jimbo la India la Gujarat wakati shambulio hilo lilipotokea. Ambrey imeshauri wamiliki wa meli pamoja na waendeshaji kufanya ukaguzi wa kina wa uhusiano kabla ya kuvuka eneo hilo, kwani wathoti wanaweza kuhusisha meli pamoja na mmiliki wa kizamani. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili na unayapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, sasa twende kule nchini Ukraini ambapo tunaambiwa nchi hiyo imewahamisha wagonjwa ikihofia mashambulizi ya Urusi. Mamlaka ya jiji la Kiev siku ya jana Ijumaa iliamuru kuondolewa mara moja wagonjwa katika hospitali zake mbili kutokana na hofu ya uwezekano wa mashambulizi ya makombora ya Urusi. Mamlaka hizo za Ukraini zimesema hatua hiyo inafuatiwa video iliyosambazwa kwenye mtandao wa kijamii iliyoashiria shambulizi hilo la Urusi. Wagonjwa hao wamehamishiwa kwenye hospitali nyingine na moja ya hospitali iliyoathiriwa ni ya watoto waliopo Obon kaskazini mwa Kiev. Hata hivyo, mamlaka hizo zimesema kile kinachodaiwa kwenye video hiyo ya kwamba kuna wanajeshi kwenye hospitali ni uongo mtupu au ni uchokozi kwenye eneo la adui, huku ikituhumu Urusi kueneza uongo ili kuhalalisha mashambulizi yanayoweza kuyafanya kwenye vituo vya afya. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, nchi ya Marekani imesema kwamba inapeleka haraka mfumo wa makombora katika nchi hiyo ya Ukraine. Pentagoni imesema itaharakisha kupeleka makombora ya ulinzi wa anga ya Patriot na risasi za kivita nchini Ukraine kama sehemu ya kifurushi chake kipya cha msaada wa kijeshi. Hata hivyo, mifumo hiyo ya kurusha makombora haitatumwa, waziri wa ulinzi Lloyd Austin amesema. Rais wa Ukraine Zelensky alisema pia mitambo hiyo inahitajika haraka kukabiliana na tishio la anga la Urusi na wanapaswa kuokoa maisha haraka iwezekanavyo. Siku ya leo Jumamosi, Ukraine imesema Urusi imefanya mashambulio mengine makubwa ya anga. Mamlaka ya Kiev imesema hospitali imeharibiwa, miundombinu pamoja na nishati katika mikoa mitatu imeshambuliwa. Waziri wa nishati wa Ujerumani amesema Urusi ilishambulia kwa makombora ya meli aina ya S-300 kutoka ardhini hadi angani na makombora ya balistiki pamoja na Iskander, Ukraine imesema, ikiongeza kuwa makombora 21 yaliangushwa kwa kutumia ndege, mifumo ya ulinzi ya anga. Ukraine ilidai kushambulia vinu viwili vya mafuta vya Urusi upande wa pili wa mpaka. Picha kutoka katika moja katika eneo la Urusi imeonekana ikisababisha mlipuko mkubwa, ingawa viongozi wa eneo hilo walikanusha uharibifu mkubwa. Mamlaka ya Urusi imesema siku ya leo Jumamosi kuwa iliangusha ndege 68 zisizo na rubani za Ukraine katika eneo la Urusi. Hayo yanaendelea kule nchini Ukraine, mpenzi mtazamaji, na sasa turudi katika bara la Afrika na moja kwa moja mpaka nchini Rwanda pale ambapo tunaambiwa nchi hiyo imekanusha madai ya Kongo dhidi ya kampuni ya Apple. Mamlaka nchini Rwanda imeshutumu serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kile ilichokiita kuwa madai yasiyokuwa na msingi dhidi ya kampuni ya teknolojia ya mawasiliano ya Apple. Walisema matamshi ya Rwanda yametolewa baada ya Kongo kuishutumu kampuni hiyo kwa kutumia kwenye bidhaa zake madini yanayosafirishwa kinyume cha sheria kutoka nchini humo. Hapo siku ya jana Ijumaa, msemaji wa serikali ya Rwanda Makolo aliambia shirika la habari la AFP kwamba hii ni hatua ya hivi karibuni zaidi ya serikali ya Kongo ambayo inajaribu kwa mara nyingine kuiangazia Rwanda kwa shutuma za uongo. Siku ya Alhamisi, mawakili wa Kongo walishutumu kampuni ya Apple kwa kununua madini yaliyochimbwa kutoka mashariki mwa nchi hiyo na kuingizwa nchini Rwanda kinyume cha sheria, ambapo baadaye husafirishwa na kuingizwa katika soko la kimataifa. Mawakili hao waliwasilisha notisi rasmi kwa Apple ya kuionya kwamba huenda ikakabiliwa na hatua za kisheria ikiwa itaendelea kununua madini hayo. Hayo yanaendelea kule nchini Kongo pamoja na Rwanda, mpenzi mtazamaji. Sasa turudi nchini Tanzania ambapo tunaambiwa watu watatu wa familia moja wanadaiwa kumuua mwenyekiti wa kitongoji kule Same. Watu watatu wa familia moja katika kitongoji cha Kampimbi katika kijiji cha Ngungu katika wilaya ya Same mkoa wa Kilimanjaro wanadaiwa kumshambulia na kumuua kwa kumkata sehemu za kichwa na mabega na kitu kinachodhaniwa kuwa ni chakari mwenyekiti wa kitongoji cha Sinangaoya Chazi Mkulito na kumsababishia kifo chake. Mwenyekiti huyo ambaye pia ni mjumbe wa baraza la ardhi kata ya Ngungu aliuawa siku ya jana Aprili 26 mwaka huu baada ya ndugu hao kudaiwa kumvamia na kumshambulia na kisha kutokomea kusikojulikana. Inadaiwa kuwa mauaji hayo yanatokana na uwepo wa mgogoro wa ardhi unaobishaniwa na wanafamilia hao katika kijiji hicho kwa muda mrefu ambao tayari upo katika baraza la ardhi la kata. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mkuu wa wilaya hiyo Kasinda Mgeni amesema tukio hilo limetokea siku ya jana Aprili 26 majira ya saa 5:30 asubuhi maeneo ya kitongoji cha Kampimbi kata ya Ngungu, na baada ya tukio hilo kufanyika watuhumiwa wa mauaji hao walitoroka. DC Mgeni amelaani vikali mauaji hayo ya kinyama ya watu kujichukulia sheria mkononi na kuliagiza jeshi la polisi katika wilaya hiyo kuwasaka watuhumiwa hao na kuhakikishia wanakamatwa na kufikishwa katika vyombo vya sheria. Na aliagiza jeshi la polisi kufanya msako na kuhakikisha wanakamata watu watatu ambao ni familia moja ambao ndio wanatuhumiwa na mauaji ya mwenyekiti ili sheria ichukue mkondo wake, amesema DC Kasinda. Alipotafutwa kamanda wa polisi katika mkoa huo kuhusiana na mauaji hayo, Simon Maigwa amesema tayari wanamshikilia mtuhumiwa mmoja kwa kuhusika na mauaji hayo na kwamba wanaendelea kuwatafuta watuhumiwa wengine wawili. Ni kweli kulitokea na mauaji hayo ya mwenyekiti wa kitongoji hicho na tayari tunamshikilia mtuhumiwa mmoja na wengine wawili tunaendelea kuwatafuta ili tuwafikishe kwenye vyombo vya sheria, amesema Kamanda Maigwa. Hayo ndo nilikuwa nimekuandalia mchana huu hapa leo Jumamosi tarehe 27 mwezi huu hapa wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili tulikuwa tunachambua matangazo haya huko na moja kwa moja tulikuwa tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakie mchana mwema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.